Salimia jirani yako kushoto na wa kulia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya a good morning. And the next Sunday will be Bring One Sunday. Are you happy this morning? Umekuja na Biblia yako? Umekuja na notebook yako? Marko sura ya 3 na mstari wa 33. Marko sura ya 3 na mstari wa 33 mpaka 35. 1, 2, 3, kanisa zima tusome. Ehe. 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 Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii nzuri. Ni wewe ambaye umetuleta nywani mwako na hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sani yako, sema na maisha yetu katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kama unaandika, unaweza ukaandika mapenzi ya Mungu. Umeandika mapenzi ya Mungu. Kama unaandika, andika God's will. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, neno mapenzi ya Mungu si neno geni kwenye maisha yetu. Ni neno ambalo tumelizoea, ni neno ambalo tumekuwa tukilisikia hata kwenye ile sala inaitwa sala ya Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni kile Mungu anataka. Mapenzi ya Mungu ni kile Mungu anataka. What the Lord wants. Sio what the Lord needs. What the Lord wants. Mapenzi ya Mungu ni kile Mungu anataka. Mapenzi ya Mungu ni kuishi maisha sawa sawa na mpango wake. Mpango wake Mungu ni nini? Ndio hivyo hivyo. Kile ambacho Mungu anataka kinakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma Biblia kitabu cha Marko sura ya 3 na mstari wa 33 mpaka 35, Yesu anaambiwa mama yako na ndugu zako wako hapo nje. Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Anawauliza. Baadaye anasema akawatazama wale walioketi wakizunguka pande zote, akasema tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anaongea sentensi ngumu sana, lakini anajaribu kuonyesha nafasi ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Yesu anajaribu kuonyesha ya kwamba mtu anayafanya mapenzi ya Mungu ni ndugu yangu. Kwa maana gani? Ya kwamba huyo nitakuwa naye leo, lakini nitakuwa naye na umilele wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mapenzi ya Mungu, unaweza kusema ninayajuaje mapenzi ya Mungu? Lakini neno lake ni mapenzi yake. Neno lake ni mapenzi yake. Lakini sauti ya Roho wake ndani yako inaweza ikasema mapenzi yake juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu hana mchezo na mapenzi yake. Nataka tusome hapo Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21. Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kila nikitafakari kuhusu maisha huwa ninarudi kwa Mungu na kuruhusu Mungu afanye kazi na mimi. What does life mean? Yaani maisha yana maana gani? Maisha yana maana gani? Je, maisha ni kuwa na hela nyingi? Nikikuuliza wewe unataka shilingi ngapi? Siku moja nilijiuliza nikasema hivi mimi leo hata nikipewa hela yote siwezi kulala. Yaani nikipewa hela yote duniani pia siwezi kulala. Au wewe ukiwa na hela kila kitu utalala, utaamka, utakula, utalala, utaamka, utakula.
Ni nini? Ni nini kipo kwenye maisha? Kwa sababu maisha kama humuishi Mungu, Mhubiri anasema ni kukimbiza upepo. Ni kukimbiza upepo. Kwa sababu mtu yoyote ambaye hajayapata maisha kwenye definition ya mbingu, anaamka kila siku kuyatafuta. Kila siku anaamka kuyatafuta. Na wale ambao tunafikiri wameyapata, wao ndo wanaamka mapema zaidi kuyatafuta kuliko wale ambao unafikiri hawajayapata hayo yanaitwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21 mpaka 23. Nataka tusome kanisa zima. Nataka tuangalie namna ambavyo Mungu hachezi mapenzi yake. Unaweza kufanya vitu vizuri, ila je, ni mapenzi ya Mungu? Je, una uhakika unachokifanya au unachotaka kukifanya ni mapenzi yake? Je, unafanya kitu kwa sababu wanadamu wengine wakikuona unafanya wanakuhisi una akili? Je, ni mapenzi yake? Haleluya. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21 mpaka 23, Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Oh my God. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nisikilize, asubuhi niliwaambia watu, je, kutabiri ni kitu kibaya? Je, watu wanaotabiri, nikawaambia asubuhi, kutabiri si lazima mtu akwambie nimekuona, nimekuona. Hivi ninavyoongea neno la Mungu ninatabiri, kwa sababu kutabiri ni kuongea akili ya Mungu kwa wanadamu, ni sauti ya Mungu, ni kinywa cha Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Je, kutoa mapepo si kitu kizuri? Je, watu wanaotoa mapepo wanasaidia watu, lakini hata wao wenyewe tunaona ni hitaji la kanisa. Je, watu ambao wanafanya miujiza mingi, Baba anasema watasema tulifanya miujiza mingi kwa jina lako, lakini Yesu anawaambia yoyote yule ambaye hayafanyi mapenzi ya Baba yangu, huo ufalme wa mbinguni hata uingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anambia sikujui, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anatamani tuyafanye mapenzi yake. Nini mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako? Nini mapenzi ya Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokupa kwenye kazi? Mungu amekupa hiyo familia, nini mapenzi yake? Nini anataka? Nini Mungu anataka? Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hiyo Mathayo sura ya 7 na mstari wa 24, hapo hapo mstari wa 24, mapenzi yake ni maamuzi yake juu yetu, nini tufanye na nini tusifanye. Kuna wakati mtu unafika point unakuta ufurahii chochote kwenye maisha haya, mambo yanakuwa magumu, lakini jiulize, je, upo kwenye track ile ya mapenzi ya Mungu? Unachokifanya ni mapenzi ya Baba? Asubuhi nikauliza watu, kama Mungu akiangalia katika mji wa Iringa akasema namtafuta mtu ambaye anaweza kufanya mapenzi yangu, anaweza akakupointi? Kwa sababu Yesu anasema si kila mtu anayeniita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu. Asubuhi nilisema ufalme wa Mungu ni sasa hivi na ni milele. Kwa sababu leo Yesu aliwaambia wanafunzi wake ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ina maana tunaingia katika ufalme sasa hivi na tunaishi katika huo ufalme milele yote. Sasa kuishi katika ufalme wa Mungu, hakuna ufalme ambao hauna mfalme, na hakuna ufalme ambao hauna kanuni, na hakuna ufalme ambao hauna nguvu. Ina maana gani? Ina maana kila anayefanya mapenzi ya Baba ndiye anayeishi Katika ufalme wa Mungu, na kila anayefanya mapenzi ya Baba anapata package ya kuishi mbingu duniani. Anaishi mbingu duniani kwa namna gani? Anaweza akaishi na magonjwa yakaja, lakini kwenye ufalme hatuugui. Kwenye ufalme hata tukifa tunaishi milele. Kwenye ufalme hata adui akishindana na sisi tunashinda. Kwenye ufalme hatukati tamaa. Si kwamba vya kukatia tamaa haviji, vinakuja, lakini vinatukuta imara kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatusemi kama vile Yesu alisema ombeni hivi ya kwamba unauita ufalme wa Mungu uje, uje, labda unafungua ni mdomo, na umeza ufalme, na uingie ndani yangu, na umeza ufalme. Hapana, Yesu anatoa kanuni, anayefanya mapenzi ya Baba yangu, yoyote ambaye Baba akimwambia amka anaamka, lala lala, toa toa, toka nje anatoka, huyo ndo anaishi katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana mtu yoyote anayeishi kwenye ufalme wa Mungu, haijalishi yuko Makambako, haijalishi yuko UK, haijalishi yuko Dar, tunapokutana tunaoishi katika ufalme wa Mungu tunafanana. Mimi huwezi kuniambia na harufu ya Iringa, mimi huwezi kuniambia. Sijiinui mtu wa Mungu. Sijiinui. Kilocation kiduniani niko Iringa, lakini katika ulimwengu wa roho naishi ndani ya ufalme. Kinachowapiga watu wa Iringa hakinipigi kama Bwana aishivyo, kwa sababu niko ndani ya ufalme wa Mungu. Tikisa jirani yako, muulize kama anaelewa. Kuna vitu haviji kwa sababu umeombewa, haviji kwa sababu unafunga siku tatu. Kwanza unafunga siku tatu iweje? Kwa sababu maombi mengi si watu wanamtaka Mungu, maombi mengi ni watu wanataka vya Mungu. Kwa sababu kama nafunga mimi mchungaji siku tatu ili nije kuhubiria, I'm very selfish. Kwa sababu lazima yawe maisha yangu na Mungu. Lazima yawe maisha yangu na Mungu. Lazima nitengeneze ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Me, I can't wait that day. I can't wait that day. Tutashangaana. Watu ambao tulikuwa tunaona magiant, watu ambao tulikuwa tunawaogopa kwa sababu wanahubiri vizuri, kwa sababu wanaombea watu wapi wanatoka, alafu wanaambiwa tokeni siwajui. Nyinyi mtendao maovu. Yoyote anayeasi mapenzi ya Mungu ni sawasawa na kutenda uovu. Mungu akisema kukataa ni sawasawa na kutenda uovu. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Nasema kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Mapenzi ya Mungu ni kitu cha msingi kuliko chochote, kuliko chochote. Unataka kujiona unaishi katika ufalme wa Mungu, lazima uwe na wepesi kwenye mapenzi yake. Lazima uwe na wepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Number 1, unapofanya mapenzi ya Mungu inakupa kibali na upendeleo. Nakwambia inakupa wepesi. Hata gumu likiinuka halitakuwa gumu. Just a matter of time. Just a matter of time. Kibali na upendeleo. Mara nyingi tunayapuuza mapenzi ya Mungu, alafu tunataka Mungu afanye kwa maisha yetu. Hatutaki kile Mungu anachokitaka, ila tunataka Mungu akae kwenye kile anachokitaka mimi. Samuel wa kwanza sura ya 15. Tutasoma kanisa zima mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samuel wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Samuel wa kwanza 15 1 mpaka 4. Tumefika kanisa lote, 1 2 3 tusome. Sawa? Yes. Sawa? Mungu anamwambia Samuel, nimeatia moyoni, oh my God, mambo ambayo Waamaleki waliwatenda Misri, waliwatenda Waisraeli.
nilipokuwa nawatoa Misri. Unaelewa sawa sawa? Kumbe Mungu wakati wa Amaleki wanawapinga wa Israeli, Mungu aliona, alafu naye akaweka moyoni. Tuendelee. Anasema basi sasa enda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo. Anamwambia wala msiwaachilie, bali waueni, mwanaume na mwanamke, mtoto anayenyonya anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Mungu anaagiza, anatoa agizo, anasema nimeona wakati wanaonea watu wangu, sasa nakutuma, nenda kaue mfalme, kaue kila mtu, ng'ombe na kondoo, usibakishe kitu. Mstari wa 7. Mstari wa 7 na hadi wa 9. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. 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 Mhm. Unafikiri walifanya hivyo kwa nia mbaya? Tuendelee mbele. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Mstari wa 13. Ehe. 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 Sauli anamwendea Samueli anamwambia ubarikiwe na Bwana mtumishi wa Mungu. Nimeitimiza amri ya Bwana. Tuendelee. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. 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 Mstari wa 27 hadi 28. Sauli alibakiza hao kondoo walionona, sio yeye yale. Yeye alijibakizia akasema hawa tumtolee Bwana sadaka, na akambakisha na mfalme wa Agagi. Yule akambakisha na yule Agagi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 mpaka 28. Ehe. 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 Mhm. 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 Samuel wa kwanza 16 na mstari wa kwanza. Samuel wa kwanza 16 mstari wa kwanza anasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. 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 Pigie Roho Mtakatifu makofi. Fungua Matendo 13 mstari wa 22. So Sauli Mungu anamwambia, alafu yeye Sauli anaenda kufanya kinyume na kile Mungu alichokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Samuel anamwambia Sauli, maana yake nini hiyo sauti ya ng'ombe nayoisikia? Anamwambia maana yake nini hiyo sauti ya kondoo inayoisikia? Bible inasema ya kwamba kama vile vazi la Samueli lilipokuwa limeraruka, ndipo na ufalme na utawala wa Sauli uliraruliwa at that time. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafanyi mchezo na mapenzi yake. Mungu yuko very serious na mapenzi yake.
Unaweza ukajikuta unafanya kitu sahihi lakini sio mapenzi ya Mungu. Jumapili mbili zilizopita niliwaambia moja ya kitu ambacho kinatutesa kama kanisa ni ujuzi wa mema na mabaya. Ya kwamba tunajua mema na tunajua mabaya, na Mungu hakutaka tujue hiyo kitu. Na hiyo kitu imepunguza utii wetu kwa Mungu, kwa sababu kuna mambo Mungu anasema na unasema hili ni baya, lakini ndio hilo Bwana ameliagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anaona sirini na yeye anajua kila kitu na jicho lake liko kila mahali. Haleluya. Daudi anapata nafasi si kwa sababu ya ubora wake, anapata nafasi kwa sababu ya utayari wake wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema nimemuona Daudi mwana wa Yese katika Matendo 13:22, nimemuona Daudi mwana wa Yese, ukisoma B, mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, si tu anaupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Daudi hajawahi kuambiwa kitu na Mungu alafu akakaa muulize swali Mungu. Haleluya. Nasema haleluya kanisa la Bwana. Nasema haleluya. Mapenzi ya Mungu ni kila kitu. Mungu ametuumba kwa raha zake. Mungu ametupa miaka kuishi hapa duniani. Kila mtu amepewa miaka yake ya kuishi duniani. Na Mungu hajakuweka duniani. Yaani wewe leo umtume mtu aende Makambako, alafu umlipie kulala, umlipie kila kitu, alafu afanye mambo yake. Nisikilize, mtu yoyote anayefanya mapenzi ya Mungu anauona mkono wa Mungu. Mtu yoyote, mtu yoyote unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anapokuwa na uhakika ya kwamba Devi ana uwezo wa kufanya mapenzi yangu, atakuwa na majukumu mengi sana. Atakuwa na majukumu mengi sana. Kwa nini? Unaweza ukasema ya kwamba wanampendelea Pastor Winnie, wanampendelea fulani, fulani, mbona kama kila mtu anakwenda kwake. Nisikilize, Mungu anajua ya kwamba wewe huwezi kufanya, wewe huwezi kuinuka. Anajua kwamba wewe utamkatalia. Anajua, nisikilize, hauwezi kuambia Mungu akutumie. Mungu anajua kumtumia. Mungu anajua ya kwamba niweke kitu gani kwa fulani, kwa sababu huyu nataka nimwekee nguvu nyingi. Ana uwezo wa kuinuka anapoitwa. Huyu ana uwezo, nikimwambia inuka anainuka, nikimwambia kaa anakaa. Kama kuna mtu anaelewa, mpigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Unaweza kuona vitu ni vigumu. Nisikilize, Mungu hajatuweka duniani tuteseke. Ila Mungu ametutuma Iringa, alafu we are very busy with our stuffs. Tunafanya mambo yetu. Mungu amemweka Sauli kwenye kiti. Mungu amekupa hiyo kazi kwa sababu anataka uyafanye mapenzi yake. Anataka uyafanye mapenzi yake. Mungu hana upungufu wa watu, atamuinua aliye mdogo kuliko wewe. Dogo, Daudi alikuwa mdogo, kijana mchunga ng'ombe tu, asiye na CV yoyote. Lakini Mungu anamweka pale, anajua ya kwamba anataka mtu mmoja anayeweza kuyafanya mapenzi yangu. Unapofanya mapenzi ya Mungu, unapotembea kwenye mpango wa Mungu, unatembea kwenye bajeti ya Mungu, Mungu anaangalia moyo. Unapokaa katika mpango wa kampuni A, lazima bajeti yako itoke katika kampuni A. Huwezi kutegemea bajeti ya maisha yako itoke kwa Mungu ila unaishi mapenzi yako. Huwezi. Kuna wakati tunamfanya Mungu sio kama kitu gani, ya kama Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba. Nisikilize, Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anaangalia, ye, huyo mtu atafanya mapenzi yangu ama hili gari ni misele. You understand it? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuyafanya mapenzi ya Mungu sio mpaka ufike sio umri gani. Daudi alikuwa a very young man. A very young man. Yuko tayari. Mungu anaangalia dunia anasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wao. Ukishaupendeza moyo wa Mungu, nataka nikwambie ni nini umbakiza? Ni nini umbakiza? Wewe unaenda tu.
Aliyejaribu kushindana na Daudi alikuwa hutaki uhai wake. Daudi alitafuta uhai wake na mfalme Sauli alichemsha. Kwa sababu gani? Anashindana na mtu ambaye anayafanya mapenzi ya Mungu. Mimi sikatai wewe kuwa na adui, lakini adui yako kukushinda haiwezekani kama unafanya mapenzi ya Mungu. Haiwezekani. Adui anaweza kufanya anachokifanya, anaweza kutafuta maisha yako, anaweza kuongea ubaya juu yako, lakini anakuwa ni kama hajaongea, kwa sababu mbingu ziko hapa kuhakikisha ya kwamba anayefanya mapenzi yangu hafi mpaka makusudi yangu yatimie. Haleluya. Nasema haleluya. Tunamwongelea Ibrahim na tunasema Ibrahim ni baba wa nini? Wa imani. Ibrahim, hatuongelei imani ya kwamba unaomba unapokea. Tunaongelea imani ya kwamba mtu anaweza kufanya kila kitu Mungu anachotaka. Anafanya kila kitu Mungu anachotaka. Kila kitu anachokitaka. Unapofanya mapenzi ya Mungu, unatembea kwenye favor mbalimbali. Favor mbalimbali. Unatembea kwenye upendeleo wa kimaajabu. Unatembea kwenye wepesi wa kimaajabu. Hata kama maisha yako yatakuwa na vita kila kona, ila wewe utakuwa unaishi katikati hiyo vita. Yaani mwenyewe utashangaa katikati hiyo vita ambayo ukimwelezea mtu vita yako aishi, ila wewe atakushangaa unaishije. Unatoa wapi muda wa kula? Atakushangaa unatoa wapi muda wa kuchomekea. Hiyo vita unatoa wapi? Shangilie Roho Mtakatifu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kila kitu. Mungu hashtushwi na chochote unachokifanya kama sio mapenzi yake. Hashtushwi. Akamwambia Sauli, utii ni bora kuliko dhabihu. Si kwamba Mungu alikuwa hataki dhabihu, lakini nimekutuma kuua. Aliyekutuma bakisha ni nani? Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako? Ni nini Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Kwenye hiyo familia, nini Mungu anataka? Kwa sababu yeye ametuweka katika hii dunia kwa mapenzi yake. Kwa mapenzi yake. Wewe unafika hapa duniani sasa unatoa hata unataka kujua Mungu anataka nini. Unafika, unazaliwa, unazurura zurura, unasoma, unasoma maliza, unaoa. Hiyo ni routine. Anasema katika Warumi 12 mstari wa 2. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Kwa ufupi, Mungu anataka tuishi akili yake hapa duniani. Mungu anataka mtu anapookoka aanze kuishi akili yake hapa duniani. Aone kama yanavyoona. Yaani ukiangalia maisha, dunia inasema jua kali mpaka mfukoni, wewe unaona tu jua limekaa tu sawa sawa. Mungu anataka hiyo. Mungu anataka aliye dhaifu aseme ana nguvu. Ili useme una nguvu ukiwa dhaifu, lazima uwe na akili ya Mungu. Haleluya. Anasema walio maskini na waseme ni matajiri. Sasa huwezi kusema tajiri kwa sababu kidunia ni kujiinua, lakini kwenye akili ya Mungu tunayatamka yasiyokuwako kana kwamba yapo. Kwenye ulimwengu wa roho tunajua ya kwamba kuna nguvu katika ulimi. Ulimi wangu umebeba uzima na umebeba mauti. Kwa siwezi kukiri ili nikufurahishe. Ninakiri kwa sababu ulimi wangu umebeba uumbaji. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Turn to your neighbor, muulize nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mwambie unajua, kuna kitu unajua. Haleluya. Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye Mungu akiongea, nafikiri akimaliza tu anainuka. Nafikiri kuna wakati alikuwa amwambii Sara. Sio ninafikiri, Biblia inaonyesha hivyo. Walikuwa hawawezi kudiscuss kitu ambacho Mungu amekiongea. Anafika nyumbani anamwambia Sara, tunaondoka ukoo mzima, mpaka na mifugo, tunakwenda mahali ambapo Mungu atatuonyesha. Sara anabeba vitu vyake, wanajikusanya, wanaenda. Mungu alikuwa anamwambia kila wakati. Mungu hawezi kutupa Ibrahim kama baba wa imani mtu ambaye hajui kuyafanya mapenzi ya Mungu. Jamani, kuhubiri si kufanya tu mapenzi ya Mungu. Kutoa mapepo Kifanya kitu gani kingine Biblia imesema? Kufanya miujiza mingi. Baba inasema si kila aniitaye Bwana Bwana ataingia katika kurithi ufalme wa Mungu. Yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Ibrahim, Mungu anamwambia mtoe Isaka, nipe Isaka. Ibrahim anamtoa mtoto wake. Si kwamba anamtoa sadaka, anampeleka kwenye madhabahu, anamuweka sijui labda anaomba sala fulani hivi inakuwa amemtoa sadaka. Hapana. Kwa ufupi Mungu alimwambia nenda kamuue mwanao. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kamuue mwanao. Nenda kamuue mwanao pekee. Ibrahim anamchukua Isaka, anapanda naye. Biblia inasema ya kwamba anakwenda kumtoa sadaka, inatumia lugha nzuri, lakini alikuwa anapanda naye Ibrahim kwenda kumuua Isaka. Kwa nini? Anasema ni mapenzi ya Mungu. Mungu ametaka, Mungu amemtaka, anampeleka. Ibrahim anatoka na Isaka, anakwenda kumuua, anafika amemlaza katika ile madhabahu, anataka kumpiga kisu. Malaika wa Bwana anamuita na kumzuia na kumwambia Ibrahim, nilikuwa naangalia moyo. Mungu alikuwa anaangalia moyo, anaangalia Ibrahim, umefika level ya kufanya kila kitu Mungu anachosema. Ibrahim, nilijua unaweza tu kutoka kwenda sehemu usiyoijua. Ibrahim, nimekupa huyu mtoto na bado unaweza kumtoa. Nisikilize mtu wa Mungu, mapenzi ya Mungu ni kila kitu. Mungu anafanya kazi na mioyo yetu. Mungu hafanyi kazi na maneno ya kinywa chetu. Mungu angalie umeteseka miaka mingapi, angalie una uchungu kiasi gani, angalie wanakutesa kiasi gani, anaangalia ya kwamba huyu mtu anaweza kufanya mapenzi yangu. Huyu mtu ni mtume kwenye taifa, anaweza kuyafanya mapenzi yangu. Huyu mtu ni muinua kwenye familia, kwenye ukoo, anaweza kuyafanya mapenzi yangu. Huyu mtu nimpe fedha ya kutosha, anaweza kufanya mapenzi yangu. Kwa sababu anakuwa very proud na Daudi. Anakuwa very proud. Anajua Daudi leo nikimwambia awe mfalme, hata awe mfalme wa Israeli yote, hata awe mfalme wa dunia yote, inapokuja kusifu na kuabudu, Daudi anaweka utukufu pembeni, anaweka heshima pembeni. Linapoingia sanduku la agano, je, Daudi anaweza kunipa ninachotaka? Mungu anajua ukiwa meneja ndo basi tena kwa swala la ibada. Anajua kwamba huwezi kupiga magoti tena. Anajua huwezi tena kushukuru. Kwa nafasi akikupa, mambo ya Mungu yote yanakuwa ni upuuzi. Yanakuwa kama ni kitu cha ujinga ujinga, cha watu wasio na hela, cha watu wasiojielewa. Kuna namna tunajichelewesha kwa kuyazuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunajizuia. Unajizuia kwa kuzuia mwenyewe mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Daudi anakuwa mfalme. Hey. Anakuwa mfalme wa Israeli. Anakuwa mfalme wa watu wa Mungu. Lakini anaingia sanduku la agano. Hey, anatoka mfalme, anaanza kupiga sifa. Anaanza kupiga sifa, mke wake anamwambia, wewe mfalme gani unajifunua funua? Wewe mfalme gani unajifunua funua wewe? Anamwambia mwanamke, nisikilize. Wewe ungeshaona na mchunga kondoo siku nyingi. Aliyenipa huu ufalme unamjua? Aliyeniweka hapa ni Bwana mabwana. Daudi anaupendeza moyo wa Bwana. Mwanaume aliyetunga zaburi za kutosha, ambaye anausemesha moyo wangu. Moyo wangu umekaa kwenye hichi kiti, unakuwa na kunywa, usisahau fadhili za Bwana. Anamwambia moyo wangu, hata ifike mahali ambapo unaweza kuvaa nguo yoyote, unaweza kutembelea gari lolote, unaweza kuwa kila kitu, usisahau aliyeokoa wako na kaburi. Kuna mahali ukifika level za kuyafanya mapenzi ya Mungu, maisha yako kila siku ni sikukuu, sio mpaka tarehe 25 Disemba. Mimi ndio maana nikifika tarehe 25 Disemba, mimi naonaga tu ni siku. Yaani siku. Yaani siku tu. Kwa sababu kula pilau tarehe 25 hujaokoka haimaanishi kitu. Haimaanishi kitu, ni kama sikukuu ya Muungano. Ni kama sikukuu ya Muungano. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yako very important. Very important. Very important. Mapenzi ya Mungu, kile Mungu anataka.
Mungu hashindi kukulisha, Mungu hashindi kukunywesha, Mungu hajawahi kuyashinda maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Biblia kitabu cha Luka sura ya kwanza, napokaribia kumaliza. Luka sura ya kwanza na mstari wa 26. Tutakwenda kusoma hapo. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kuhusu Ibrahim. Ibrahim anataka kumuoa yule mtoto wake. Mungu anaapa. Hey. Hapa anasema hapana Ibrahim. Ibrahim, hakika kukubariki nitakubariki. Ibrahim, atakayeweza kuhesabu mchanga wa bahari ataweza kuhesabu na uzao wako. Anayeweza kuhesabu nyota ataweza kuhesabu na uzao wako. Simply because Mungu anasema unaitii kiasi hiki. Unaitii kiasi hiki. Haleluya. Luka sura ya kwanza na mstari wa 26. Umefika? Naomba usome. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Sawa. Yes. Mstari wa 38. Amen. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mariamu alikuwa ameshaposwa na Yusufu. Mara kadhaa nimekuwa nikijiuliza, kwa nini Mungu asipate binti ambaye sasa yuko single? Kwa nini kaenda kuingilia ile ndoa ya watu pale? Hakutaka mtu yote ambaye hawezi kulipa gharama. Akaingia hapo, akamwambia Mariamu, ninalo kusudi langu, nataka ufanye mapenzi yangu kwanza. Nisikilize, ili mapenzi ya Mungu yatimie, lazima mapenzi yako yafe. Lazima mapenzi yako yafe ili mapenzi ya Mungu yaweze kusimama. Leo tusitoe mfano wa Dave Makombe, tutoe tu mfano wa mtu yeyote anayetaka kuoa au kuolewa. Kweli jamani, kila siku inazidi kuongezeka, grafu inazidi kupanda, yaani grafu inazidi kupanda, ile kimwemwe cha kuingia kwenye ndoa kinazidi kupanda. Malaika wa Bwana anatokea. Anasema sasa kuna miezi 9 mbele ya kutulia. Mariamu, nataka nipitishe kusudi langu. Mariamu anasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Mungu umesemaje? Na iwe kwangu kama ulivyosema. Ukisoma Mathayo 1 mstari wa 18, malaika wa Bwana anamtokea Yusufu katika ndoto, anamwambia Yusufu, usimwache mkeo. Biblia inasema Yusufu alikuwa mwanaume mwenye haki. Sema mwanaume mmoja mwenye haki. Kwa sababu Mariamu hakumwambia Yusufu kama ana mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwanza angemwambia, angemwelewa. Asingemwelewa. Lakini Yusufu anamuona Mariamu ana ujauzito. Anaamua, kwa sababu alikuwa ni mwanaume mwenye haki, anasema nitamuacha kwa siri. Kama Mariamu ameamua kuwa na mwanaume mwingine, mimi nitamuacha kwa siri, sitamwaibisha. Wako wanaume kama Yusufu hapa. Au ukiachana na mtu unaweza kusema miguu yake imepinda, kwanza sura yake imeenda upande, kwanza sijui. Unaponda, unaponda, uliendaje? Au Mungu ameumba jambo jipya? Haleluya. Huyu kijana wa watu alikuwa ni mtu wa haki. Malaika anamtokea, anamwambia Yusufu, usimwache mkeo. Yusufu anaamua kumwacha Mariamu. Biblia inasema ya kwamba Yusufu hakukutana na mke wake mpaka Yesu alipozaliwa.
Nisikilize, waliyapisha mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio kwa ajili ya kukufelisha. Mapenzi ya Mungu sio kwa ajili ya kwamba anakudhalilisha. Mapenzi ya Mungu si kwamba anataka kugandamiza. Mariam alilipisha kusudi la Bwana, akasema Bwana, na iwe kwangu kama utakavyo, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hayo mambo kama yanawezekana yatokee kwangu. Anaenda kwa Elizabeth. Elizabeth anamuona Mariamu. Kumbuka Elizabeth ni mwanamke mzee. Anakutana na Mariamu, alikuwa ni kama teenager. Anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa nini? Ameyafanya mapenzi ya Mungu. Amekaa kwenye mapenzi ya Mungu. Amebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni nani binti ambaye hapendi ndoa? Hapa mtu atolewe mahari. Mimi niseme Mungu ameniambia kwamba nini, mtumishi wa Mungu unayeoa mwezi wa 5, Mungu ameniambia hii ndoa iwe Disemba. Na kanisa naama. Mungu amenisemesha kwamba hii sogea kidogo mpaka Disemba. We! Kwa nini kusemesha kabla ya mahari? Yaani kwa nini kusemesha kabla ya mambo hayajakaa sawa? Sikize, mapenzi ya Mungu yamebeba mema ya mtu. Mema mbalimbali ya mtu. Mema mbalimbali ya mtu. Wewe huyajui maisha yako kama Mungu anavyoyajua. Mapenzi ya Mungu hayawezi kufanya masikini, hayawezi kufanya mtu usiye na maana chini ya jua. Yoyote anayefanya mapenzi ya Mungu anakuwa mtu wa maana chini ya jua. Chini ya jua. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako mapenzi ya Mungu sio kwa uangamivu wako, bali kwa heshima yako. Mathayo sura 26 na mstari wa 42. Mathayo sura 26 na mstari wa 42. Mapenzi ya Mungu. Na haya Mungu anayasema kwa mmoja mmoja, sio general sana. Kuna yale ambayo kwenye neno la Mungu yale. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, ile kwenye Wathesalonike. Anasema shukuru kwa kila jambo kwa sababu hao ni mapenzi ya Mungu. Sasa watu wengi wanafikiri Mungu amesema ushukuru kwa ajili ya mambo mabaya. Hapana. Yaani mapenzi ya Mungu ni kushukuru. Yaani chochote kinachotokea yeye yuko na wewe, kwa hiyo wewe shukuru. Kwa ni mapenzi ya kwa shukurani pia ni mapenzi ya Mungu. Ile tu kushukuru Mungu unafanya mapenzi yake. Mathayo sura 26, nataka tusome mstari wa 42. 1 2 3 tusome. Aliomba cha kuomba, lakini baadaye akaomba mapenzi yake afanyaje? Mapenzi yake yatimizwe. Unajua Yesu alipoyatimiza mapenzi ya baba yake, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 11 inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Aliporuhusu yale mapenzi ya Mungu, Biblia inasema alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Kila mtu anapofanya mapenzi ya Mungu anakutana na utukufu mkubwa. Kila mtu anayefanya mapenzi ya Mungu habaki pale. Habaki pale. Soma Bible from Genesis to Revelation. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kila anayefanya mapenzi ya Mungu yuko juu. Unapomaliza kufanya mapenzi ya Mungu, maisha yako yanainuka. Maisha yako yanaenda. Hauwi tena yule yule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza, kama Yesu alitaka hichi kikombe kimwepuke, angeishije hapa duniani? Kwa sababu ukikataa kuyafanya mapenzi ya Mungu, nimesema unapoishi kwenye mpango wa Mungu unaishi kwenye bajeti yake. Unaishi kwenye bajeti yake. Kwa kama angekataa kuyafanya mapenzi ya Mungu, angekuwa hapa duniani, angeishi kwenye bajeti ya nani? Kwa sababu kupitia lile Mungu alimtuma hapa duniani afanye mapenzi yake. Yaani Yesu alikuja duniani, yaani alizaliwa ili afe. Yaani alizaliwa akiwa anasubiria kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Mapenzi ya Mungu kwa maisha yako is everything. Wewe si unataka kwenda wapi? Unataka kufanya hivi, unataka kufanya kile, ni mapenzi ya baba yako. Lazima uyaulize mapenzi ya Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako. Kwenye kila hatua ya maisha yako. Ya kwamba Mungu unataka nini? Nini nifanye na mwezi huu? Nini nifanye na hii wiki? Nini nifanye na hizi fedha ambazo umenipa? Nini unataka kufanya na hii familia? Nini unataka kufanya na maisha yangu? Lazima tuyaruhusu mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Ni lazima tuyaruhusu mapenzi ya Mungu. Ya kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Nataka nikwambie, ukiyaruhusu maisha yako na ukaruhusu mapenzi ya Mungu yafanyike kwako, it's just a matter of time. Hauwezi kuwa hivyo hivyo. Utaliona badiliko la kimaajabu kwenye maisha yako. Hakuna kitu kitapigana na wewe kitakushinda. Hakuna. Hakuna mshale utatua kwenye maisha yako ukakuweza. Hautamwambia Mungu akutume, ila atakutuma. Hautamwambia Mungu niangalie, kwa sababu Mungu anakuona. Hautaomba chochote. Kuna vitu utaviona vinaratibishwa, vinaratibishwa kadiri wewe unavyoishi mapenzi ya Mungu. Geukie mtu mmoja muulize kama ameelewa asubuhi ya leo. Geukie mtu mwingine muulize kama ameelewa asubuhi ya leo. Nini mapenzi ya Mungu ya maisha yako? Nini Mungu anataka kufanya na wewe? Sawa, wewe unataka kufanya hiki na kile na kile. Ni sawa. Lakini mwambie Mungu mapenzi yako ni yapi? Kama mapenzi yako kabla ya ndoa unataka kupitisha kusudi lako, pitisha. Na kwambia ukiruhusu hayo mapenzi ya Mungu, utashangaa. Simama kwa miguu yako hapo. Tuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunavitaka Mungu avifanye. Vingi sana. Vingi mno. Lakini wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu itaachilia wepesi ya vitu vingi sana kwenye maisha yako. Haya ni majira ya kuyaendea mapenzi ya Mungu. Haya ni majira ya kuyaendea mapenzi ya Mungu. Vitu vyote ambavyo mwanadamu atavifanya chini ya jua, vingi vipo kwa ajili ya matumizi ya muda, matumizi yetu ya muda. Vitu vyote, vyote. Kuna vitu Mungu anampa mtu kwa sababu anayaishi maisha yake. Na vyote ambavyo Mungu anatupa ni kwa ajili tu ya tufanye cha kwake. Sijui unaelewa sawa sawa nikisema hivyo? Vyote tu ni kwa ajili ya sisi tufanye kile cha Mungu. Kwa sababu kazi yoyote ya mwanadamu chini ya jua inateketea. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Nataka unielewe sawa sawa. Kazi yoyote ambayo mwanadamu anaifanya chini ya jua inateketea. Niliwaambia siku moja watu kwenye maombi hapa ama Bible study ya kwamba kazi ya kila mtu itapimwa na itapimwa kwa moto kama inakaa. Kazi yoyote ya mwanadamu chini ya jua isiyohusu kingdom of God, isiyohusu kuyafanya mapenzi ya Mungu, inateketea. Yaani haipo. Kila kitu mtu anachokipewa, kila kitu ambacho mtu anakipewa, anakipewa kwa ajili ya kusudi lake, ili kukurahisishia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Vyote tunapewa kwa ajili ya kuishi vizuri ili tuyafanye mapenzi ya Mungu.
Siku moja nilimuuliza mtu mmoja, nikamwambia nataka unitajie kizazi cha 7 cha ukoo wa baba yako. Hata wewe unaweza ukanitajia kizazi cha 7. Mimi si niko hapa, baba yangu sawa, Mzee Moses, juu yake kuna Mzee Zakaria, juu yake kuna mtu ambaye anasadika sadikika yuko hapo juu, anaitwa Shunda. Kutokea hapo sijawahi kumsikia yoyote. Sasa wewe nitajie vizazi 7 kutokea wewe. Hakuna kitu, hamna lolote humu duniani nyie. Ni uongo uongo tu kuteseka. Hamna lolote. Hamna. We perish. Tunadumu tukiwa ndani ya Kristo tu, tunahesabika huko mbele ya Bwana. Tunadumu tukiwa huko ndani yake. Hakuna unatoa ili dunia inakwambia hivi, inakwambia hivi, inakwambia hivi, inakwambia hivi. Huwezi kukumbuka hata kizazi cha tano, cha tano. Sasa sio hicho tu, shamba la babu yako. Yaani hao walikuwa wanalima kwa zamani, sio nini nini. It's not yours. Vyote hivyo si vya kwako na havitakuwa vya kwako. Unasikiliza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa kila kitu kinarudi kwenye mwenye mali kwanza. Vyote ni vya Mungu. Oh, jikusanyie hapa, jikusanyie hapa, jikusanyie hapa. Wakikuzika ni urefu wa hii speaker, ongeza kidogo tu. Mapenzi ya Mungu is everything. Mapenzi ya Mungu yanatuingiza kwenye maisha ya umilele. Ndio maana Yesu anasema ndugu zangu nao wajua mimi ndio wanaofanya mapenzi ya Baba yangu, kwa sababu hao wana urithi wa ufalme. Na mtu anapoingia katika ufalme, anaingia katika ufalme wa milele. Unanielewa sawa sawa? Warumi 12:2 anasema msifatishe namna dunia hii. Namna dunia hii ni kuteseka mpaka unaingia kaburini. Watu wanatafuta maisha ambayo hawayaishi. Mtu anatafuta maisha kila siku, anatafuta maisha ambayo hayaishi. Maisha hayatafutwi, yanapatikana kwa Yesu. Sisemi watu wasifanye kazi. Sisemi watu wasinunue viwanja, wasifanye hivi. Kila kitu ni temporary, kila kitu ni cha muda, na wewe mwenyewe ni wa muda. Nilikuwa nawaza kuhusu Yesu kurudi, nikamsikia mtumishi wa Mungu mmoja aitwa Kenneth Copeland akawa anatangaza siku yake ya kufa. Actually amesema anakufa akiwa na miaka 120. Na si kwamba anakufa akiwa na miaka 120 ili aishi tu, anasema mpaka nikiwa na miaka 120 nitakuwa nahubiri Injili. Baba ni ana hela. Nisikilize, ana serious money. Serious money. Bonnke, mtumishi wa Mungu aliyetangulia mbele ya Mungu, alikuwa anafanya mikutano mikubwa sana Afrika. Na sasa hivi kamwachia kijana wake. Ana support ile huduma ya Bonnke. Huduma ya Bonnke si mikutano vumbi. Jukwaa ni jukwaa, sound ni sound, kila kitu kiko on point. Kenneth Copeland ana support a lot of millions. Of course itakuwa ni billions kwa T shillings. Anasema mimi nitakufa na miaka 120. Si kwa sababu nitakuwa natafuta maisha, eti si kwa sababu nataka nimiliki hiki. After all, yeye anamiliki jets. Yaani wewe kama unamiliki gari ya kwenda nayo Makambako, yeye ana airport yake. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Ana airport yake, yani sio parking unaiunda, kipaa cha parking unakite. Tunakusanyana ukoo mzima kipaa cha parking. Unawaza hapana. Ana airport yake ambayo serikali inaijenga Nduli hapo kwa miaka imekamilika. Mtumishi wa Mungu Kenneth Copeland ana airport yake, ana jets zake. Mpaka leo anafanya vipindi, anahubiri gospel. Sasa hivi ana miaka zaidi ya 85, anahubiri Injili na anasema nitakufa na miaka 120 nikiyafanya mapenzi ya Mungu.